Lishe. Tunavuna vizuri, tuna mazingira mazuri, lakini lishe, Mheshimiwa Diwani, kwa watoto wetu bado haijakaa vizuri. Tuhimize lishe kwa watoto. Wazazi, unapokuwa na umebeba ujauzito, kuanzia ule ujauzito unalelewa, unajengewa mazingira ya lishe. Sio mama amebeba ujauzito, baba wewe unaendelea kukaa kilabuni kupiga pombe, mama ndio anafanya kazi zote asubuhi mpaka jioni, ameinama shambani anafanya kazi. Mwanze kuwatengenezea mazingira ya kupumzika, kufanya mazoezi, lakini na kula vizuri. Tengenezeni watoto kuanzia kwenye ujauzito, kwa sababu inaanza kuhesabiwa kuanzia mama anavyobeba ujauzito mpaka siku 1000, yule mtoto ndio anahesabiwa ubora wake. Sasa mkitengeneza mazingira ya kumuharibu hapo katikati, tunatengeneza kupatikana kwa watoto wasio na uwezo mzuri wa bongo. Basi tunataka watoto wachemshe bongo, ili watoto kuja kumpokea Mulugo, Mheshimiwa Diwani na mwenyekiti huko mbeleni, wawe na spidi hii walioanzisha mbunge wenu, madiwani wenu pamoja na viongozi wenu ya kupeleka mbele maendeleo. Tumeelewana? Tumeelewana? Ndio. Jengeni mazingira hayo. Kingine, pelekeni wake zenu kwenye vituo vya afya wanapokuwa wajawazito, wahudhurie kliniki. Ni jambo bora sana. Mama anakuwa na uhakika mwishoni rekodi yake yote iko sawa sawa, na wakati wa kuelekea kujifungua tunajiepusha na changamoto za kumpoteza mama na mtoto au mtoto au mama. Tukiwalea na kuwatunza hawa akina mama, ndio kiwanda chetu cha kufanya nini? Cha kutujazia dunia yetu. Tukiwalea vizuri, tukawatengenezea mazingira mazuri, uhakika wa kupata mtoto aliye salama na mama akiwa salama unakuwa mkubwa sana. Nitoe wito tena, waleteni watu wake zetu kliniki. Na sio dhambi baba ukaonekana umemshika mkono mkeo, mnakuja wote, kwa sababu hata wakati mnatengeneza mazingira ya kufikia hapo mlishikana mkono, ingawa mkawa mnajificha ficha. Sasa kwa hadharani pia itavutia, ili kuwafanya na wengine waone, waanze kujifunza kwamba bwana, kupeleka mama kliniki sio jambo gumu wala sio baya, linafaa. Na ngoja niwaambieni, mkitengeneza mazingira mazuri ya kuanza kujenga upendo kwa mama mjamzito, mnatengeneza upendo kwa mtoto aliyopo tumboni, kwa sababu na yule anaishi kama binadamu mwingine yoyote. Ana akili, ana utambuzi, ana hisia, anajua kinachoendelea kwa mama na kinachoendelea kwa baba. Ukitengeneza mazingira magumu kwa mama, tunatengeneza watoto wakatili. Ndio maana matukio pia ya kuuana hayapungui, yanaendelea kuongezeka. Tuache mambo ambayo yanatuhatarisha. Mwisho niwapongeze kwa hichi kituo. Lakini wamesema hapa vifaa tiba vinakuja, imeshakuja baadhi, bado vingine. Sisi tutasimamia mpaka mwezi wa 7 theater iwe imeshafungwa vifaa ili tuanze kufanya operation hapa. Kina mama wasitoke hapa kwenda mpaka mjini. Tutasimamia, tutahakikisha hapa mwezi wa 7 vifaa vinakuwa tayari. Na mimi nitakuwa champion mdogo wa kumsaidia Mheshimiwa Diwani kukamilisha hilo. Hongereni kwa majengo mazuri.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.